Receive double.
Amen.
Receive double.
Pokea mapacha.
Receive double.
Mara mbili.
Shakata kalama zeketa. Ripo sakata balase.
I receive.
Waliopoteza mitaji, pokea mara mbili.
Oh yes. Amen.
Pokea biashara mbili.
Amen.
Baada ya biashara moja pokea mbili.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Walioshuka kwenye mapato yao, walioshuka kwenye mauzo yao, walioshuka kwenye biashara yao, pokea mara mbili mwezi huu.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Amen.
Nasema pokea mara mbili.
Amen. Amen.
Receive double. Shakatakata.
I receive.
Riko shakata ya malanda seketea.
I receive.
Reke seketekesha.
I receive that.
Anasema mimi Bwana nitahimiza hayo wakati wake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuketi kidogo tuendelee. Lakini nataka nikuonyeshe kwa nini Mungu anatuinua. Anatuinua ili tuweze kutawala pamoja naye. Tuweze kutawala pamoja naye. Kwa lugha nyingine, ni majira yako ya kutawala. Tumesikia kwenye matangazo, ni majira yako ya kutawala, na si mwezi huu tu.
Oh yes.
Kuanzia sasa na kuendelea, ndio itakuwa tabia yetu, ni kutawala kila eneo.
Oh yes. Amen. Amen.
Nikiingia mahala tu, mfalme ameingia.
Oh yes. Amen.
Nikiingia mahala popote lazima nitawale.
Amen.
Nikifungua biashara yoyote lazima nitawale hiyo biashara.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nikikaa mtaa wowote lazima nitawale huo mtaa.
Oh yes. Amen.
Ndivyo itakavyokuwa kwako.
Amen.
Mtaani kwako utatawala wewe, hawatakaa bila wewe.
Amen. Amen.
Kwenye biashara yako utatawala wewe, hawataweza kukaa bila wewe.
Amen. Amen.
Nasema hawatakaa bila wewe kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Rama seketa ya malabashi ore masekete ya maleseke.
I receive. I receive.
Ni majira ya kutawala kila eneo.
Amen.
Watoto wako shuleni watatawala, wapende wasipende, maana sisi ni majitu kutoka juu, sisi sio watu wa kawaida.
Oh yes. Amen. Oh yes. Amen. Amen.
Tumetumwa kutawala. Sema nimetumwa kutawala.
Nimetumwa kutawala.
Oh, ongea kwa ujasiri, nimetumwa kutawala.
Nimetumwa kutawala.
Nimetumwa kutawala.
Nimetumwa kutawala.
Nimetumwa kutawala.
Nimetumwa kutawala.
Nenda katawale, nenda katawale, nenda katawale, nenda katawale, nenda katawale katika jina la Yesu.
Amen. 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 Amen.
In the name of Jesus.
Amen. Amen.
In the name of Jesus.
Amen.
Ni majira yako. Wamekudharau sana, inatosha. Wamekuchukulia poa sana, inatosha. Mwanangu, inatosha. Now is enough.
Amen.
Enough is enough.
Inatosha, inatosha.
Yatosha, yatosha.
Aha.
Ala sakata ya malasi.
I receive.
Watakuchukulia kawaida mpaka lini?
Oh yes.
Watakuzoea zoea mpaka lini? Watakuweka huko unakokuweka mpaka lini? Haleluya.
Amen.
Kuanzia sasa nasema wewe sio wa kawaida.
Oh yes. Amen.
Nasema wewe sio wa kawaida.
Amen.
Nimekuinua kama mtawala mpya katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Nimekuweka kama mtawala.
Amen.
Kama unalima katawale.
Amen.
Watakapolima wengine hawavuni, wewe utavuna katika jina la Yesu.
Amen.
Katika mazingira yale yale wao watashindwa kuvuna, wewe utavuna katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Oh yes. Amen. Amen. Amen.
Katika mazingira yale yale wanaoshindwa wao, wewe utaweza.
Oh yes. Oh yes. Amen.
Elekezekedegea.
I receive.
Wanaposema Mbeya biashara ni ngumu, wewe unapasua katikati yao.
Oh yes. Amen.
In the name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Wanaposema Mbeya kuna wachawi, wewe unapita katikati yao.
Oh yes. Katikati yao.
Nasema unapita katikati yao, unauza katikati yao, hauzuiriki kwa jina la Yesu.
Katikati yao. Oh yes. Amen.
Nasema hakuna kukuzuia tangu sasa katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Karama za katakata.
I receive power.
Wanaposema ofisini kwetu hawapandishwi vyeo, wewe unapita katikati yao, unapanda na kukaa juu, unapanda na kukaa juu, unapanda na kukaa juu katika jina la Yesu.
Uh-huh. Amen. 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 Amen.
Wanaposema kujenga nyumba ni kazi ngumu, wewe ndo kwanza unapeleka tofali na michanga na mafundi wako kazini katika jina la Yesu.
Oh yes. Amen. Amen. Amen.
Labashek mahala kisha alababa leketeke na mazanda na masika.
I receive power. I receive.
Nataka kuachilia uwepesi kwenye maisha yako.
Oh yes. Amen.
Kila mara unapokwama, Bwana aingie, Bwana wa msaada aingie mahali hapo.
Oh yes. Amen. Amen.
Nasema Bwana wa msaada aingie katika jina la Yesu, maana ni majira ya kuinuliwa, na kwa sababu ni majira ya kuinuliwa, ni majira ya kutawala, ni majira ya kutawala pia.
Amen. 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 Oh yes. Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya!
Amen.
Maana wanaotawala wanainuliwa.
Amen.
Kabla ya kutawala unainuliwa.
Amen.
Ndio maana kwanza nimeanza na kuinuliwa.
Amen.
Kwa hiyo nimesema wewe umekwisha inuliwa.
Amen.
Na sasa nakutabiria utawale.
Amen.
Nasema utawale.
Amen.
Sababu Bwana anatuinua ili tuweze kutawala.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ufunuo sura 5 mstari wa 9, mstari wa 9 na wa 10. Ufunuo sura 5 mstari wa 9 na wa 10. Soma pale.
Biblia inasema nao waimba wimbo mpya
Wao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe
wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa, ukawafanya kuwa wafalme, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi.
twaa hicho kitabu Umeona ya kwamba kulikuwa na unabii wa Yohana alipoangalia kule mbinguni kulikuwa hakuna wa kuweza kufungua kitabu.
Oh yes.
Lakini baadaye alipotizama vizuri akagundua kuna mmoja kule mbinguni anaweza kukifungua kitabu. Na huyo mmoja akawa anamuelezea kwamba alimnunulia Mungu watu wa kila kabila, watu wa kila taifa, nao akawafanya kuwa ufalme na ukuhani.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Kwa kumbe Yesu, moja ya kazi moja kuja kufanya kubwa, moja ni kutuinua, lakini mbili ni kutufanya tutawale pamoja na yeye.
Oh yes. Amen.
Ndio maana akatufanya kuwa ufalme na ukuhani.
Oh yes. Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Kwa asubuhi ya leo ninakusimika wewe kama mfalme.
Amen.
Nakusimika wewe kama mfalme.
Amen.
Nakutangaza wewe kama mtawala.
Amen.
Nakutangaza wewe kama mtawala.
Amen.
Nakusimika kama mfalme.
Amen.
Nakutangaza kama mtawala.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 6. Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 6.
Sura ya 6.
Sura ya kwanza mstari wa 6.
Biblia inasema, na kutufanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu, naye ni baba yake. Utukufu na ukuu una yeye hata milele na milele. Amina.
Anasema ametufanya kuwa ufalme na ukuhani, alafu anasema utukufu na ufalme una yeye. Kwa lugha nyingine ametufanya sisi tuwe ufalme na ukuhani ili tutawale pamoja naye, kwa sababu utukufu na ufalme ni wa kwake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana akainuliwa juu akaketi pamoja na Baba.
Oh yes.
Akitawala juu ya vitu vyote.
Amen.
Na wewe amekufanya ufalme na ukuhani ili na wewe utawale pamoja naye. Ni majira ya kutawala na Kristo.
Amen.
Nasema ni majira ya kutawala na Kristo.
Amen.
Ni majira ya kutawala na Kristo.
Amen.
Ndio maana mimi nimekataa Ukristo wa kawaida. Mimi nataka Ukristo wa kutawala.
Amen.
Wangapi wanakubaliana na mimi? Na kutangaza kama umekubali.
Oh yes.
Wewe ni mtawala mpya katika jina la Yesu.
Amen.
Nasema wewe ni ufalme na ukuhani katika jina la Yesu.
Amen.
Wewe ni ufalme na ukuhani katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya, haleluya. Tawala kwenye biashara yako.
Amen.
Tawala nyumbani kwako.
Amen.
Tawala kwenye mtaa wako.
Amen.
Tawala kila eneo.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Tawala kazini kwako.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Nataka nikufundishe kanuni za kuinuliwa. Kanuni za kuinuliwa. Ninazo 6 kwa leo kama muda utaniruhusu. Nazo 6 kanuni za kuinuliwa. Namba 1, wokovu. Nataka kuinuliwa. Wokovu ni msingi wa kuinuliwa kwako. Wokovu ni msingi wa kuinuliwa kwako. Efeso sura 4 mstari wa 4 hadi wa 6. Efeso sura 4, sorry, sura 2. Efeso sura 2 mstari wa 4 hadi wa 6.
Biblia inasema, Lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu alivyotupenda, aliyotupenda hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo.
Yes. Yes. Tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, Alituhuisha pamoja na Kristo.
Yaani tumeokolewa kwa neema.
Tumeokolewa kwa neema.
Akatufufua pamoja naye.
Akatufufua pamoja naye.
Akatuketisha pamoja naye.
Akatuketisha pamoja naye
katika ulimwengu wa roho, katika Kristo Yesu.
katika ulimwengu wa roho, Katika Kristo Yesu. Kumbe wokovu unatupa hadhi ya kuinuliwa. Unaambiwa tulipokuwa wakosaji akatuokoa kwa neema, tukafa naye, tukafufuka, alafu tukaketi naye katika ulimwengu wa roho.
Oh yes. Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Na ukitaka kujua kwamba tumeketi pamoja naye, Waefeso sura ya kwanza mstari wa 21 mpaka wa mstari wa 20 mpaka 21 ndio ujue kwamba tumeketi pamoja naye katika ulimwengu wa roho.